Na wanahabari ambao una agenda moja tu. Agenda yetu ni kuelekea mchezo wa robo fainali ligi ya machampioni wa Afrika ambao utafanyika Jumamosi alasiri kwenye uwanja mkuu wa Taifa maarufu kwa jina la kwa Mkapa pale Chang'ombe. Mechi itafanyika tarehe 6 ya mwezi huu wa 4. Kwanza tuendelee kuvishukuru vyombo vya habari ambavyo vinaendelea kufanya kazi kubwa ya kufahamisha umma juu ya maendeleo ya klabu yetu, hususan na hatua ambayo kubwa tuliyofikia ya kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nimeona katika spirit ile ile ya kutaka usawa, wanasema Simba sio timu ya kwanza kucheza robo fainali, kwa hiyo hakuna la ajabu. Baadhi ya watu wetu, it's true, lakini vile vile it's not true. Nataka niliweke clear ili kwanza. Yanga mwaka 75 na no, mwaka 73 walicheza robo fainali ya klabu bingwa Afrika, wakatolewa na Asante Kotoko, rekodi ambayo ilikuja kuvunjwa na Simba ambao ilicheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika mwaka unaofuata 74. Yanga na Simba pia zishawahi kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, wakati ule zikiwa timu 8, mwaka 98 Young Africans na mwaka 2003 Simba, zikiwa timu 8, group mbili tu, tofauti na sasa hivi group 4. Rekodi kubwa kabisa ni kucheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika ambayo iliyokuwa na Simba 1974. Lakini hebu tujiulize, wakati Yanga na Simba zikicheza hatua ile zilipita katika mkondo gani? Tuanze na rekodi kubwa mwaka 74. Shehe, hii press inakuwa inanivuruga, yani muziki nini ya Lesotho, kama kumbukumbu, sababu nilikuwa sijazaliwa, ziko sawa kwa kuzisoma na kuhadithiwa. Walianza nadhani na timu ya jeshi ya Uganda, baadaye kwa Linare, au walianza na Linare ya Lesotho, baadaye wakacheza moja kwa moja robo finali na Hearts of Oak ya Ghana, wakaenda semi final na Mahala Al Kubra wakatolewa. Zamani timu zilikuwa zinashiriki chache, kwa hiyo unacheza raundi moja ya pili uko robo finali au nusu. Ni hivyo hivyo na Yanga. Yanga mwaka alioingia quarter finals ya Champions League Afrika, kama sikosea, raundi mbili tu na Kofi ya Ethiopia, na kuna timu si timu gani, raundi mbili tu kaingia kwenye group stage mbili tu. Walau Simba mwaka 2003 walianza na BDF ya Botswana, wakawatoa Santos ya Afrika Kusini, wakaja kuwafunga Zamalek ambao walikuwa defending champions those days. Lakini hebu angalia hatua ya Simba leo ya kuingia quarter finals. Tumeanza na Mbabane kwa wafunga Nkana, tukaja tukacheza mechi 6 za Champions League, 6 mpaka kufika robo finali. Kwa ni record. Aidha unataka utaki, ni record. Tusichukuliane kiurahisi hivi. Baada ya miaka 20 ijayo mkaanza kusifia kikosi kina Mkude cha kina Okwi kina Kagere. Wapeni moyo watu ambao wanafanya vizuri. Shida wetu baadhi ya Watanzania hatupendi kusifia chetu. Na wafunga vita ambao mlisema kwamba wana fainali wa mwaka jana, tumewafunga National Ahli ambao mliandika kwamba ndio timu tajiri zaidi Afrika. Tumewafunga Saoura ambao mliandika wana budget inayofikia budget ya Wizara ya Michezo ya nchi.
Watu hawasemi, kimya. Nabaki nasema mwenyewe na wana Simba tu. Nanyi wana habari, msifie kilichopo, msifie chenu. Mzee Karume aliwahi kusema ukimwona mtu hakithamini chake, basi hata hicho cha mwenzake anachokisifu ni cha uongo. Wengefanya timu kutoka Kenya, Uganda, sijui Zambia, mngeandika kweli. Guys, kazi kubwa imefanyika kufika robo finali kwa miaka sasa hivi. Ligi ya mabingwa kucheza kwenye hatua ya makundi peke yake ilikuwa shughuli. Unawafunga Nkana Red Devils, unawafunga Mbabane ambao mwaka jana walicheza Champions League kwenye group stage. Sio kuwafunga, kuwatoa kwenye mashindano. Vita. Na ilikuwa mechi ya vita kweli kweli. Watu wamekaa kimya. Mimi naomba tu recognition iwepo kwa wanaume wale. Wamepambana sana. Alafu wanafunga goli katika last minute. Na wakati mwingine tunarudi comeback zetu zilizokuwa tunafanya za hatari. Iangalie ile ya Nkana. Wanakuja hapa wanatangulia kupata goli katika mechi ambayo wao draw tu wangeingia. Tunarudisha fasa. Last minute tunapata goli la ushindi. Hivyo hivyo na Vita. Tunayo shida ya kusifia mpaka watu wafe. Andikeni, mtawapa moyo, mtawa encourage na watoto wengine na vizazi vingine na clubs nyingine ziweze kufanya ambayo Simba Sports Club wamefanya. Nahitaji hilo. Hatuhitaji kusifiwa sana, lakini tupewe heshima tunaostahili, tunao deserve. Tunastahili. Kwa mimi naomba pamoja na kazi nzuri mnaofanya, lakini mtupe hiyo heshima ambayo klabu ya Simba inastahili kwa hivi sasa. Tunakwenda kucheza mechi kubwa na klabu kubwa ya Mazembe. Ni mechi ya wenzetu Mazembe washazoea kucheza kwenye stage kama hizi. Washakuwa mabingwa wa Afrika mara kadhaa. Wanao uzoefu wa kucheza kwenye tournament hizi na kwenye stage kama hizi, robo finali, semi finals, finals, kuwa mabingwa ndio status yao. Yaani kwao wao kucheza hatua hii ni kitu obvious. Sisi tunakwenda kucheza na timu kubwa sana, tukiamini anything can happen, chochote kinawezekana. Wiki nzima hii nilikuwa natafakari tunaenda na kauli mbiu gani. Nimejipa muda wa kutafakari na kurejea na kurejea na kurejea, lakini nikasema kitu kimoja. Kauli mbiu mpya nitakayokuja nayo inaweza isiklik haraka, tumebakiza siku chache, lakini pia kauli mbiu tulizozitumia mara ya kwanza zimefanikiwa. Mimi nilianza na do or die, mechi na Nkana Red Devils ilikuwa ni kufa au kupona, lazima tushinde. Tulivyoingia group stage nikasema twendeni na yes we can, kwamba tunaweza. Yes we can ni kauli inakupa nguvu, lakini ni kauli ya mtu ambaye anakwenda kwamba nitapigana, nitahangaika, tunaweza, tunaweza. That's it, tunaweza. Ni kauli kidogo tofauti na ile do or die, ni lazima manake. Sasa mechi mbili na Saoura na Al Ahly tumekwenda na yes we can. Kwa sababu mechi na Vita ilikuwa ni lazima tushinde, nikarejesha tena do or die na tukafanikiwa. Sasa mechi hii kwanza tutamalizia mechi ya mwisho away kule Lubumbashi. Katika tafakuri yangu na wenzangu nikajiridhisha kabisa, twendeni tena na yes we can.
Kama tunaweza kufika nusu finali, possible. Tunaweza. Tunahitaji kushinda, lakini hatu lose kitu. Nothing to lose. Na itatoa heshima. Tunakwenda kucheza hii mechi kwa heshima kwa opponents wetu. Tunajua ubora na ukubwa wao, lakini tunaweza. Kama tulivyoweza na Ahli, kama tulivyoweza na Saoura, kama tulivyoweza na Vita, kama tulivyoweza na Nkana, tunaweza. Yes we can. Tunaweza. Ndio. Kwa tutakwenda na kauli mbiu ya yes we can. Nchi nzima wana Simba wote tuimbe wote yes we can. Yes we can. Tunaweza kuwafunga hapa na tunaweza tukapata matokeo ya kushangaza kule Lubumbashi. Tunaweza kabisa. Wachezaji wetu wanayo spirit ya kutosha. Mechi na Vita half time nilishuka kwenye kule kwenda changing room. Huwa wakati mwingine mechi zile zenye tension kubwa huwa nasimama kwenye corridor nikisubiri wachezaji wanavotoka vyumbani, tuonane tu sura baina ya mimi na wao. Wakati mwingine kwangu naamini nachagiza, nawaambia watu wanachokifikiria huko majukwani, natoka pale nawaangalia tu, lakini sura yangu inaonyesha matakwa ya umma kwenye uwanja na expectations za watu jukwani. Mechi kubwa zote hufanya hivi, nasimama tu kwenye corridor, siingii mle changing room. Hata wakati niko kwenye corridor, Jonas Mkude alikuwa hajacheza ile mechi, nafahamu alikuwa na kadi za njano mbili. Tukawa tumesimama wote, akanambia iwapo kama leo tutafanikiwa kuwafunga Vita, tutaishangaza Afrika. Narudia kusema maneno ya Jonas Mkude, iwapo kama tumefuzu juzi na kweli tulifuzu, basi kuna uwezekano mkubwa wa Simba kuishangaza Afrika this season. Naamini maneno ya mchezaji yule yanamaanisha ndio kauli ya wachezaji wote na ndio spirit ya timu tulionayo. Kule camp Morogoro, timu ilipo hivi sasa, wao